Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa na msimu wa kwanza kabisa, na hii yote inapatikana kwenye application ya SMX app. Unaweza kuidownload Play Store na ukasikiliza kuanzia msimu huu wa kwanza, episode zote zilizobaki na hata msimu wa pili pia wote umekamilika huko kwenye application hiyo ya SMX app. Mtunzi wa simulizi hii ya Sara anaitwa Jafari Mpole na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuza tu kwamba msimu wa pili unakaribia kuanza hapa YouTube. Kwa hivyo wahi sasa hivi kupata kwenye application hiyo ya SMX app. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 13 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Michael anataka kumuua babake na Sara mzee Junior kule nyumbani, Sara yeye huko darasani alikuwa anaona kila kitu ambacho kule nyumbani kilikuwa kinaendelea. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 14. Esther, Dennis pamoja na Margaret nao walipotazama ubaoni walishangaa kweli kweli kuona jambo hilo, na hakuwa na mwanafunzi mwingine zaidi yao waliokuwa wanapata kuona vile. Haraka sana bila kuaga, Sara katoka darasani mbio na kuwafanya wanafunzi washangae. Hata kina Margaret na wenzake pia wote nao walinyanyuka na kisha kuondoka zao haraka wakielekea kwenye tukio husika. Mwalimu Isaac alibaki tu akiwa anatazama mlangoni wakiwa wanakimbia kabisa kutoka kwenye eneo la shule. Hata wanafunzi wa darasa hilo pia walishangaa kweli kweli kuona hivyo. Wale vipi tena, wana kitu gani wale? Aliuliza vile mwalimu na kuwafanya wanafunzi nao wabaki nao wanashangaa tu. Wakina Sara walipohakikisha wamefika mbali na shule ile, kila mtu alipotea kimaajabu wakielekea nyumbani kwake na Sara, kuna kama wanaweza kumwahi Michael ambaye huyu alikuwa anataka kumuua kabisa babake na Sara. Huku Michael sasa akiwa tayari kashaandaa uchawi wake kusudi ammalize mzee Junior. Kuna mazungumzo sasa yalikuwa yanaendelea. Kama unataka kuonewa basi ungekubali tu kumwacha Sara na wenzake, lakini kwa kuwa umekataa kwa tamaa zako za kutaka madaraka ambayo huhusiki nayo, basi hufai kabisa hata kuwa kiongozi hata kidogo. Alizungumza vile mzee Junior kwa kujiamini kweli kweli, na kauli yake ilimfanya Michael azidi kukasirika zaidi. Alinyanyua mkono wake na kisha kuziachia nguvu za kichawi kuelekea kwa mzee Junior, lakini ghafla tu akatokea Sara na kumtoa babake pale mahala, na zile nguvu zote zikapiga mahali na kupasua kabisa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo mle ndani. Michael alishangaa kweli kweli kwa mwana Sara akiwa pale, na tena alikuwa amebadilika kwa hasira kweli kweli, na alikuwa amemshika baba yake. Muda ule ule pia wakatokea pia wakina Natasha, Esther pamoja na Dennis walikuwa kwenye vazi lao la shule, na huku macho yao yalikuwa ni makali kweli kweli, mpaka Michael alishangaa kweli kweli mara baada ya kuona kwamba alikuwa amewekwa kati. Yaani ulipofika huko ni kubaya zaidi Michael. Nisumbue, niumize mimi pamoja na wenzangu, yote sawa, lakini sio kwa mzazi wangu ambaye ni baba yangu. Kamwe siwezi kukuacha mzima, mpumbavu mkubwa wewe. Alizungumza vile Sara kwa hasira kweli kweli na kunyosha mikono yake miwili kumwelekezea upande wa Michael. Ikatoa miale ya mwanga ya ajabu kweli kweli ambayo Michael akawa na kazi ya kuzuia naye kwa nguvu zake zote. Na wakina Esther sasa walivyokuwa na hasira naye Michael, wakaziachia nguvu zao kwa pamoja kumtupia Michael ambaye huyu aliona kwamba hali inazidi kuwa mbaya upande wake. Alitamka maneno fulani ya kichawi na punde tu alipotea pale kimaajabu katika eneo hilo. Dennis kwa jinsi alivyokuwa na hasira naye, mara baada ya kufahamu kwamba alikuwa ametumiwa sana na Michael kwa mambo yake, akaona kwamba hawezi kabisa kumwacha kiurahisi. Wacha nimfuate mpumbavu mkubwa huyo, hawezi kabisa kutufanya sisi wajinga, alizungumza vile Dennis, naye pia akapotea kumfuata Michael. Natasha kuona vile sasa naye akamfuata Dennis, wawe pamoja kwenye hilo. Sara aligeuka kumtazama baba yake tu. Naomba nisamehe sana baba kwa kukuweka kwenye matatizo haya, lakini nakuahidi kwamba leo hii anakwenda kuishi kabisa. Amegusa sehemu ambayo sikutegemea kabisa kama angefanya hivyo. Kuweni makini naye tu wanangu, maana na watu wanamsapoti kwa haya. Alizungumza pale mzee Junior kwa upole kweli kweli na kufanya mwanaye aelewe. Alimtazama Esther kwa macho ya ukali akiwa anamaanisha kwamba kweli alikuwa amekasirika. Waligeuka na kisha kuondoka zao tu. Michael sasa moja kwa moja alielekea kwenye mahala ambapo Wasuriati wenzake walipata kuweka makazi yao mara baada ya kukimbia kule kwenye farume. Alipofika tu akawakusanya kwa pamoja na kuanza kuwaeleza kilichokuwa kimetokea. Muda wote jamani, kuanzia sasa mwe tayari kwa kupambana na wakina Sara na wenzake. Nilikwenda kwa babake, lakini wakawa inakesha kuanza kunishambulia kwa pamoja. Nikawaponyoka, kwa hivyo hawezi kabisa kukaa kimya, lazima waje kunishambulia. Alizungumza vile Michael kuambia watu wake, na wakawa tayari kwa jambo lolote ambalo litatokea.
Hawakukaa sana, muda ule ule akatokea Dennis mbele yao na kuwafanya Wasuriati wamshangae. Vidoleni akaanza kutoka na makucha makubwa yaliyokuwa na kuwaka moto, na kwa alikuwa anaanza kuwatazama Wasuriati waliokuwa pale, nao walikuwa wanamwangalia tu na kuona kwamba kweli Dennis alikuwa amekuja kishari. Dennis alimtazama Michael akiwa pale mbele pamoja na wenzake. Ndio mnakopanga upambuvu wenu huku kumbe? Yaani nyinyi hamtaki watu waishi na amani muda wote, wawe na hofu tu juu yenu nyinyi. Mmekuwa nani hasa nyie? Sasa nasema kwamba mlitutesa sana kipindi kile cha nyuma. Tukawa tunawahusudu, tukakofia kwamba mtatuua. Lakini kwa sasa tunazungumza kwa vitendo sasa. Hasa wewe. Wewe Michael wewe. Kifo chako kitakuwa ni cha kihistoria, sidhani kama kuna mtu atakuwa na huruma wewe. Alizungumza vile Dennis, na muda ule ule pia akatokea Natasha pale pale na kushuhudia umati ule wa Wasuriati. Alifika na Esther pia, alisimama pale pale. Watu watatu walisimama mbele ya Wasuriati. Michael alianza kucheka kwa sauti na kuwafanya wenzao nao waangue kicheko kwa dharau kweli kweli. Walicheka kwa muda na kisha Michael alisogea hatua mbili mbele. Yaani nyinyi kupata uwezo juzi tu ndo mmejiamini kwamba mnakuja kututishia vifua? Poleni sana nawaambia. Michael hatifi hata siku moja, na sio mtu wa kuogopa kiasi kama hicho. Wa kuniumiza kichwa mimi sio nyinyi. Labda naweza kuwa ni yule dada yenu wale watuma, lakini sio nyinyi. Alizungumza vile Michael kwa kujiamini kweli kweli, na ghafla ilitokea Sara akatua katikati ya Wasuriati na wakina Dennis wote wakamshangaa mara baada ya kumwona Sara pia pale. Hata kina Esther pia walistaajabu kumwona Sara. Alikuwa amevaa ile bangili yake ya zamani ambayo hii ilikuwa ni muda sana aliitupa polini siku ile aliyofukuzwa shule. Hakuzungumza jambo lolote. Kwa haraka isiyokuwa ya kawaida akamvuta mmoja wa Suriati kichawi. Alimvuta karibu yake na kumkamata shingo, akamnyanyua juu kabisa, hata dakika haikuisha. Yule mtu alikauka na kuwa kama mtu aliyenasa kwenye umeme, na aliwafanya watu wote washangae kuona vile. Sara akamtupa chini yule mtu na kuwatazama Wasuriati kana kwamba alikuwa anatafuta mwingine. Waliogopa kweli kweli wote kuona hali kama ile. Kwa uwezo wa Sara sasa ambao walikuwa nao, alijikuta akiwa anaandamwa na Wasuriati wengi sana kwa pamoja kutaka kumaliza, lakini wote walijikuta wakiwa wanashambuliwa kwa nguvu za Sara ambazo alikuwa nazo, na aliwamaliza Wasuriati wengi mahali pale ambao bado nao pia walikuwa wanakuja kwa kasi kweli kweli. Sara alitamka maneno fulani na likatokea jambia kubwa ambalo hili lilikuwa linang'aa kweli kweli kwa ukali wake katika mikono yake. Hakuwa na huruma nao hata kidogo. Alianza kuchinja kila ambaye alikuwa anasogea kwake, na huku alikuwa na sura ya kikatili. Alikuwa anakumbuka mambo aliyofanywa na hawa Wasuriati wakiongozwa na Michael, hasa kule mapangoni ya Mboni. Alikuwa anazidi kupata na hasira. Lengo hasa alikuwa anataka wauliwe ili wazuie ndoto za Sara kwa kiongozi wa jamii yao kama malikia wao. Hakika alikuwa anazidi kumwaga damu za Wasuriati bila kuona huruma kabisa. Huku akina Dennis nao pia walikuwa wanaendelea kupambana na baadhi ya Wasuriati, na huku Michael yeye alikuwa amesimama tu anaangalia mambo yalivyokuwa yanakwenda. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo alivyokuwa anashangaa wenzake walikuwa wanaangamizwa tu na kufanya idadi kubwa ya Wasuriati kupungua. Hali ile ilimwogopesha kweli kweli Michael. Akajikuta akiwa anaingia mwenyewe kupambana na moja kwa moja akamsogelea Sara ambaye huyo alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hema kutokana na kazi nzito kweli kweli. Naona sasa umejileta mwenyewe upotee kabisa ukwe. Haya, nakupatia hongera sana kwa kuwa watu wangu wote, lakini nakubidi ulipe kwa hiki ambacho nakifanya. Alizungumza pale Michael na haraka sana alianza kutumia uchawi wake kumtupia miale ya radi Sara. Sara aliweza kuizuia miale ile yote kwa kutumia nguvu zake pia. Hali ile alipata kuiona Esther na kisha kuamua kusogea hadi pale na kisha kuachia nguvu zake zote ambazo hizi zilikwenda kwa Michael na kumrusha mbali kidogo, ikiwa ni afadhali kwa Sara. Michael alipoamka alimtazama aliyefanya vile ni nani. Alimpiga jicho Esther mara baada ya kumjua kwamba ndiye aliyekuwa amemtupa vile. Sara kuna kitu alitaka kukifanya, lakini kuna sauti ilimkataza asifanye vile kwa sasa hivi. Aliwatazama wenzake na kuwaona jinsi walivyokuwa wanaendelea kupambana tu na Wasuriati kwa moyo mmoja. Aligeuka na kisha kumtazama Michael pale chini. Taratibu akiwa na Esther wakaanza kumsogelea Michael na alikuwa anamtazama usoni kwa hasira. Michael aligeuka na kisha kuwatazama watu wake na kuwaona walikuwa wanazidi kupungua tu. Alichokiona pale ni bora kwao ilikuwa ni kuondoka kabisa katika eneo hilo, maana walikuwa na kila dalili za kushindwa. Kwa yeye binafsi alikuwa hawezi kabisa kupambana na watu wawili waliokuwa na nguvu za ajabu. Ndio maana kila wakati anawatuma watu wake kufanya kazi hiyo. Haraka sana Michael alitoa ishara ya sauti kwa wenzake ambao nao pia walijua kwamba walikuwa wanapaswa kufanya kitu gani, na muda ule ule walipotea wote ghafla na kuacha pale akina Sara na wenzake wakiwa wanashangaa tu kuona hali ile.
Walisogea na kisha kukaa wote kwa pamoja. Sara, tupasi kabisa kuacha hawa, tuwamalize hawa, alizungumza vile Esther akionyesha kwamba alikuwa bado na moto kweli kweli wa kuendelea kupambana tu na viumbe wale. Hapana, wala haina haja Esther. Kwa kazi ambayo tumefanya leo hapa inatosha kabisa. Inatosha kuwapunguza idadi yao. Ni wachache tu waliobaki, kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kwetu kuwamaliza. Turudini tu, maana mmefanya kazi nzito sana leo, alizungumza vile Sara akiwapatia sifa wenzake kwa kile ambacho kilikuwa kimetendeka. Walimuelewa vizuri malkia wao na kupanga wote warudi makwao kila mmoja. Sara alirudi kwao na kukaa na baba yake. Alikuwa anamwandalia chakula cha jioni siku hiyo. Walikaa mezani na kuzungumza mambo mengi kweli kweli, na alikuwa anamuomba msamaha babake kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea mchana wa siku ile, na alikuwa anamhakikisha kwamba akiweze kujirudia tena. Mzee Junior alikuwa anafahamu vizuri kwamba ni mitihani ambayo hii ilikuwa inamtokea mtoto wake Sara katika harakati za uongozi wake, na hivyo ikamfanya azidi kumwasa mwanae kuwa makini na ajitambue. Huku kwa wenzake na Sara pia kila mmoja alikaa na mzazi wake aliyekuwa anamlea kwa sasa na kumweleza hali ambayo alikuwa nayo kwa sasa. Waliwaeleza hali waliokuwa nayo kwa sasa, jinsi walivyokubali kwa lolote mpaka kuamua kuzipokea zile nguvu za ajabu, wakiwa wameamua hata waambie wakaishi kule kwenye falme ilikuwa ni sawa tu kwao. Kila mmoja alizungumza ukweli kabisa wa mambo yalivyokuwa yanaenda kwa sasa. Esther akiwa amekaa na bibi yake sasa alimweleza mambo hayo yote na kumfanya bibi yake atoe machozi ya huruma kweli kweli. Ni kwa nini lakini wanakuwa na roho ya tamaa na kikatili kama hiyo? Halafu mtu mwenyewe ni mdogo tu, mnasoma naye shule moja. Simumfichue tu kwa wale mkusudi wanafunzi na walimu wote wamjue na wafukuzwe shule, alizungumza vile bibi huyo akiwa ameguswa na maneno hayo ambayo alikuwa ameambiwa na mjukuu wake. Hapana bibi, huwezi ukasema mambo hayo kwa walimu, maana haijulikani kabisa kama ataweza kukaa kimya, na uhakika kwamba lazima tatutajana sisi alafu kesi ikawa zaidi. Na kama hajasema basi ndio tungempatia uhuru yeye akiwa uraiani afanye mambo yake anavyotaka yeye, maana tukiwa naye pale pale shuleni tunajua kabisa baadhi ya mambo ambayo anafanya. Kuwa na amani kabisa bibi yangu, alizungumza pale Esther na kumfariji bibi yake usiku ule. Basi walifanya maombi usiku ule kabla ya kulala ili Mungu awaepushe na mitihani na shari zote za usiku. Na mara baada ya zoezi hilo kila mmoja akaelekea zake kupumzika. Usiku ule sasa kwa Michael hakuweza kabisa kupata usingizi. Michael hasa akiwa anafikiria hatima ya jambo ambalo alikuwa anapigania. Alikumbuka mwanzo wa jambo hili alikuwa na idadi kubwa sana ya watu waliokuwa wanamsupport akiwemo babake mzazi, na wengi kati ya hao walikuwa wameshawapoteza wakiwa wanapigania kuhakikisha yeye anakuwa mfalme wa jamii yao, lakini mwishowe anakuja kuthaminiwa na kukabidhiwa uongozi mtu mwingine ambaye ni Malkia Sara. Alikumbuka jinsi alivyokaribia kuwa mfalme kabisa mpaka kuvalishwa ile kofia ya kifalme. Alipokumbuka hiyo kofia akayakumbuka maneno ya marehemu babake siku moja alipokuwa anamwambia, fanya kila kitu ambacho naweza mwanangu pata kuitwa mfalme wa jamii yetu, uongoze watu wa jamii hii kama mfalme. Na ukiona umeshindwa kabisa na kuona kwamba hauna uhakika wa kufanikiwa kupata nafasi hiyo ya ufalme, haraka sana tafuta mbinu uichukue kofia ya kifalme ukae nayo duniani kwa siku tatu, na zikipita siku hizo hawajakujua kwamba ni wewe ndiye mwenye kofia hiyo, basi unaweza kujitokeza na ukapewa nafasi ya kuwa mume wa Malkia kupitia tamaduni na desturi ambayo imepangwa. Kwa maana hiyo sasa wewe utakuwa ni kama mfalme. Kama unataka kumuoa huyo Malkia utafanikiwa kwa urahisi zaidi, maana utakuwa na muda mwingi pamoja naye. Kwa hivyo utamuoa Malkia na wewe mfalme. Yalikuwa ni maneno ya baba yake na Michael ambaye naye pia aliwahi kuwa mfalme na kuwa mume wa Malkia Anzinati, na alitumia njia hiyo hiyo ambayo alikuwa anamueleza mwanae. Maneno hayo yakamfanya Michael atabasamu na kumwona kwamba alikuwa ni mwenye bahati ya kuwa mfalme kweli pindi atakapoipata kofia hiyo ya kifalme. Akajikuta akiwa anacheka sana akiona kwamba ndio njia ambayo ilikuwa imebakia kwake, maana alikuwa amewapoteza wenzake wengi ambao hawa walikuwa wanamsupport na alikuwa anajua kwamba hana uwezo mkubwa wa kupambana na kundi la Sara. Aliamua kufanya kazi hiyo ya kurudi tena kwenye falme ili kusudi akaibe ile kofia ili akae nayo duniani kwa siku hizo tatu zilizokuwa zimepangwa, halafu baadaye ndio awe mfalme. Alijipanga kufanya kazi hiyo na taratibu akarudi kupumzika, na kwa moyo wake walau alikuwa anafarijika kwa kile ambacho alikuwa anafikiria. Akasahau yote aliyotokea siku hiyo, ikiwemo kukimbia vita ile na wenzake wachache. Asubuhi kama ilivyokuwa kawaida, wanafunzi waliendelea tu na masomo yao kama kawaida. Michael naye alikuwa zake darasani anapata wale matatu akiwa hana wasiwasi kabisa.
Baadaye Sara sasa alikaa na wenzake wakizungumza mambo yao. Wakiwa kwenye hali hiyo, alikuja mwanafunzi mmoja. Esther Dennis pamoja na wenzao mnaitwa na mwalimu Isaac ofisini. Alizungumza bila mwanafunzi yule na kisha aligeuka na kuondoka zake. Esther alibaki tu akiwa anatazamana na wenzake mara baada ya kujua alichokuwa anaitiwa kilikuwa ni kitu gani. Haraka walinyanyuka na kisha kuelekea ofisini walikoitwa na mwalimu. Walipofika tu mwalimu Isaac wale waamuru wapige magoti chini, nao walitii vizuri tu vile vile. Haya, mnieleze sasa ilikuwaje jana mkatoka darasani bila ruhusa na kuanza kukimbia kimbia mnaondoka kabisa katika eneo la shule? Aliuliza vile mwalimu Isaac, na huku alikuwa amekamata bakora. Wote walibaki kuangalia na tu na kujikuta wakizungumza wenyewe kwa wenyewe kujadili jinsi ya kujitetea. Dennis alipata wazo pale pale. Mwalimu, kiukweli Sasha ana mapepo, kwa hivyo laiti tungemwacha dakika kadhaa tu pale darasani angekwenda mbali sana hadi kuingia maporini, kwa hivyo ikawa kesi. Ndio maana tukaamua kutoka na kuanza kumfukuza. Alizungumza vile Dennis na kufanya wenzake waitikia, na huku Sara mwenyewe alikuwa mwenye aibu na kuangalia chini tu. Ana mapepo? Na nyinyi mmejuaje sasa? Aliuliza vile mwalimu. Mwalimu huyu hapa ni rafiki yetu kabisa na ni jirani yangu mwalimu. Wazazi wake walituambia kwamba ana mapepo, kwa hivyo inatupasa tuwe naye karibu, na ndio maana tumekuwa karibu naye kila siku kama tulivyo. Alizungumza vile Esther na kumfanya kidogo mwalimu aamini kwamba Esther alikuwa anajulikana kama mlokole na mwenye kauli za ukweli. Akajikuta akiwa anawaamini kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Sasa matatizo kama hayo mnapaswa kumweleza mwalimu mapema ili kusudi siku nyingine asiwafikirie vibaya. Sasha, pole sana mdogo wangu, alizungumza pale mwalimu Isaac na kumfanya Sasha ipokee pole ile, na kisha wakaruhusiwa kurudi darasani. Walifurahia kweli kweli kuona kwamba alikuwa amejitetea bila kujulikana. Wakaanza kumtania Sara kwamba ni kweli alikuwa na mapepo. Mara baada ya muda waliingia madarasani na kuendelea tu na masomo. Muda ulikuwa unazidi kwenda na muda wa kuondoka walipofika, wanafunzi wakarudi majumbani. Michael alibaki kuwatazama tu akina Sara na huku alikuwa amepanga jambo lake kichwani. Jioni ilipofika, Michael alianza safari ya kuelekea kule kwenye farume. Lengo hasa ilikuwa ni kuchukua kofia ya kifarume apate kuondoka nayo. Ulinzi wa kila mahali ndani ya jengo la kifarume walikuwa wanahakikisha usalama unakuwepo mahali pale. Michael aliweza kuwasili na kukaa mahali pale akiwa anapanga namna ya kuingia, na huku alikuwa anawasoma walinzi mahali walipo. Ikamchukua muda sana kujua wapi ataanzia na mwisho ataishia wapi. Akiwa mahala pale sasa, aliona wasichana wakiwa wanaongozana kuingia ndani ya falme wakiwa wamebeba vyungu vilivyokuwa na maji na wengine walikuwa na maua. Akapata kutambua kabisa kwamba wale walikuwa ni wafanyakazi wanaingia kufanya usafi na kupandikiza maua kwenye sehemu ambazo hazikuwa zinaota majani. Akaona kwamba ile ndio njia pekee ya yeye kuingia ndani. Alipotea haraka na kutokea kwa msichana wa mwisho akamtia kabali na kumfumba mdomo. Alifanikiwa kumnyonga kwa mikono yake. Pale pale sasa aliamua kutumia uchawi wake kufanikisha zoezi lake. Alimsogezea uso karibu yule msichana na huku alikuwa anazungumza maneno fulani ya kichawi. Akajikuta akiwa anavaa sura ya huyo msichana na umbile lake kama lilivyo. Alisimama na kisha kujishika, akaona kwamba ni kweli alikuwa amebadilika na kuwa kama yule msichana. Alinyanyua mapambo ambayo haya yalikuwa ameshikwa na yule msichana na taratibu akaingia zake ndani ya falme akiwa anajichanganya na wale watu ambao hawa walikuwa wanajulikana wanakwenda kufanya usafi ya kupamba katika baadhi ya sehemu. Basi alipofika kazi zikaendelea kila sehemu, na huko Michael yeye alikuwa pamoja nao tu, hakuna yote aliyekuwa amemtambua. Mmoja kati ya viongozi wa juu kwenye falme ile aliwachukua wasichana watatu akiwemo Michael mwenyewe aliyekuwa na umbile la huyo msichana, na moja kwa moja sasa walipelekwa kwenye chumba ambacho malkia na mfalme mavazi yao ya heshima yanawekwa hapa pamoja na vitu mbalimbali vya siri. Basi waliingizwa kusudi usafishe na kufuta vumbi katika sehemu nyingine, na huku alikuwa anasimamiwa na mlinzi mlangoni akiwa anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Michael aliendelea tu kufutafuta vitu vya pale, na huku alikuwa anapeleka macho huko na kule kutazama ni wapi kofia ya kifalme ilipowekwa. Alizidi kupiga kazi na huku alikuwa anaendelea tu kuangaza huko na kule, na kwa bahati nzuri alipata kuiona ikiwa juu ya nguo za kifalme zikiwa zimekunjwa vizuri na ziliwekwa kwenye kiti. Moyo ulimwenda mbio kweli kweli kuona kwamba ndio mida mizuri ya kukamilisha kilichokuwa kimemleta. Alianza kumwangalia mlinzi ambaye huyo muda wote alikuwa makini tu akiwatazama wafanyakazi jinsi walivyokuwa wanafanya kazi. Alichokifanya Michael kwa yule mlinzi na kudondosha upanga ambao alikuwa ameushika kwa kutumia uchawi wake na kufanya mlinzi sasa aache kuwatazama wale wasichana waliokuwa wanafanya kazi. Aliinama chini na kisha kuokota upanga wake Na muda ule ule Michael sasa alikamata kofia ile na kisha kuificha kwenye gauni ambalo alikuwa amelivaa. Mlinzi aliponyanyuka aliona kwamba walikuwa busy tu na kusafisha na kuwa na amani nao tu. Siku hiyo Dennis pia naye alikuwa anakuja kwenye falme hiyo kujua mambo yanakwendaje, kwa kuwa tayari amekuwa na imani kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa viumbe wale wa jamii ile. Alipofika akawa anatembea tu kwenye jengo lile la mbele. Alikuwa anashuhudia wasichana wakitoka ndani mara baada ya kumaliza kufanya usafi kwa muda na kazi nyingine. Walipofika kwa Dennis walimpatia heshima zake kwa kuinama kidogo na kwa unyenyekevu mkubwa, na kisha walipiga hatua kuondoka zao. Alibaki akiwa anatazama tu wote. Alimuona mmoja kati yao akiwa anatembea tofauti na wenzake. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na haraka ya kufika mbele zaidi. Hakuwa anafahamu lolote Dennis. Aliona kwamba ilikuwa ni hali ya kawaida tu, kwa hivyo ikamfanya sisi chochote na kugeuka na kuendelea tu na safari. Dennis alizidi kupita jengo hilo la kifalme na alikuwa anapata heshima yake kwa walinzi na watu wengine. Akiwa sasa kwenye pita pita hizo aliona mahali mguu wa mtu umetokeza. Alishtuka kweli kweli kuona tukio hilo, na taratibu sasa alisogea mahali pale na alifika. Alishangaa kuona mwili wa msichana ukiwa pale chini. Alimsogelea na kisha kumshika, akajua tayari alikuwa ameshakufa. Haraka sana alipiga filimbi kuwaita walinzi mara moja. Walifika na kisha kushuhudia tukio hilo. Haraka walimbeba ule msichana na kisha kupeleka mwili wake mahala salama. Dennis alibaki tu akiwa anakumbuka sura ya msichana yule na ukweli alikuwa anamuona kwenye kundi lile ambalo alikuwa amepishana nalo muda ule. Sasa imekuwaje tena hata dakika 5 zijapita anamkuta amekufa? Sura hii ya msichana alikuwa anakumbuka amekutana nayo muda mchache uliopita, lakini kusogea mbele anamuona akiwa amekufa. Alikuwa anajiuliza maswali bila kupata majibu, na haraka akaamua kuwasiliana na wenzake wote juu ya jambo hilo lililokuwa limetokea ghafla. Na kusikia vile sasa haraka wakaja kusudi kujua kulikuwa na tatizo gani. Sara alikuwa wa kwanza kufika na kwanza kutaka kuonyeshwa pale mwanzo msichana yule alipokuwa, na Dennis akamuonyesha. Akainama katika eneo hilo kwa makini kweli kweli, na huku mzee mmoja na wenzake pia walikuwa wanamtazama tu sana vile ambavyo alikuwa anatenda jambo lake. Alipomaliza hapa akarudi tena hadi uliko ule mwili wa yule msichana, akaanza kuukagua na baadaye akapata kujua kitu. Kuna mtu alimkaba na kuamua kumuua kabisa. Alizungumza vile Sara. Muda ule ule akatokea ule mlinzi ambaye alikuwa anasimamia usafi. Malkia, aliita vile mlinzi na kisha kwenda chini akipiga magoti. Kuna wizi umetokea. Kofia ya kifalme imepotea Malkia, alizungumza vile huyo mlinzi na kuwafanya hata wazee washangae kweli kweli. Watu walitoka na kwenda kushuhudia kweli walichokuwa wanaambiwa, na kweli walipofika waliona kwamba ni kweli hakukuwa na kofia ya kifalme. Watu walibaki tu wanaangalia na imekuwaje. Wakaanza kujadili juu ya swala hilo kwa muda, na baadaye sasa ikawabidi wazee wakae pembeni na Malkia kuteta jambo. Unafahamu fika kabisa umuhimu wa kitu hicho, na ni wewe ndio mwenye dhamana nacho, na ni wajibu wako kuitafuta kofia hiyo ukaipata. Na kama haiwezi kupatikana ndani ya siku 3 na ikaja kuletwa na mtu wa kiume, basi ndiye ambaye atapewa dhamana ya kumuoa Malkia, na unajua vizuri hilo. Na kama akiwa ni mwanamke, basi atakuwa ndio mtu wako wa karibu, kwa hivyo ya kupasa uelewe hilo. Alizungumza vile mzee mmoja wakiwa faraga. Maneno yale yalimtia mashaka Malkia Sara na kujikuta akiwa anashindwa kabisa kuzungumza lolote. Lilikuwa na jukumu lake kuhakikisha anairudisha kofia ya kifalme mapema kabla siku 3 hazijapita, apate kuwa malkia, la sivyo ikaletwa na mtu baki, basi atakuwa na jukumu la kuolewa naye kama ni mwanaume. Huku Michael sasa yeye alikuwa anashika kweli kweli mara baada ya kufanikisha jambo lake ambalo alikuwa analifikiria. Alibaki tu ameishikilia tu ile kofia akiwa anaangalia kwa furaha. Taratibu aliivaa na kisha kujihisi ndio anapiga kweli hatua kuwa mfalme kwa njia ile ya kumuoa Sara. Kwisha jeuri yako wewe. Haya, kiko wapi sasa ulichokuwa unajigamba nacho kwa kunitisha mimi? Na ziada ya nguvu zako hizo? Mimi natumia akili na hii ndio njia yangu ya mwisho kabisa kuitumia. Na ndio naona kwamba ni njia nyepesi sana mimi kuingia na kuwa mfalme. Ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa Michael akiwa tayari kashajipatia ushindi wa kuwa mfalme na kofia ile ilikuwa kichwani mwake. Usiku ule sasa Sara pamoja na wenzake wakawa wanarudi duniani, na moja kwa moja sasa walitulia chumbani kwa Sara wanajadili jambo ambalo hili alikuwa ameambiwa na wale wazee. Lakini huyu kiumbe anatutaka kitu gani sasa sisi jamani? Yaani achoki kabisa na tamaa zake, sasa ameamua kuiba kofia kusudi aingie kwenye ufalme kwa njia hiyo ya kukuua wewe. Alizungumza vile Natasha akionyesha kuchukizwa kweli kweli na jambo hilo. Tayari walikuwa wameshaanza kumhisi ni Michael ndiye alikuwa amefanya wizi huo. Hapa ina haja kabisa kumjadili yeye. Kesho siku ya kwanza inakatika, inatubidi kwanza kutafuta mahali anapoishi popote pale.
kujua ni wapi ameweka kofia hiyo. Maana tukimfuata na kumaliza jambo hilo, hata tukimdhibiti hawezi kabisa kusema mwenyewe. Yeye atataka siku tatu zipite apate tiketi ya kuingia kwenye ufalme na yeye kuwa mfalme. Hapa kesho sasa ni kuanza msako wa kila mahali ambayo tunahisi Michael ameweka makazi yake, tutafute kwa juhudi zote kabla hizo siku tatu hazijafika. Alizungumza pale Dennis na kuwafanya wenzake washushe pumzi, maana zoezi hilo lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Yaani hadi kujua ni wapi ilipofichwa kofia lilikuwa ni jambo zito, maana mtu mwenyewe aliyekuwa amechukua kofia hiyo naye alikuwa na uwezo wa ajabu kweli kweli. Kwa hivyo haikuwa rahisi kabisa wao kujua. Basi walizungumza mengi na kupanga namna ya kuanza zoezi hilo. Walimhakikisha Sara kusaidiana naye kusudi wafanikiwe kuipata kofia hiyo kabla ya siku hizo tatu hazijaisha. Asubuhi kulipopambazuka, wanafunzi walielekea mashuleni kupata elimu kama kawaida. Usafi ulikuwa ndio kifua mbele kuhakikisha mazingira ya shule yanakuwa mazuri. Mara baada ya kuweka mazingira hayo safi, wanafunzi wakaingia madarasani tayari kwa kuanza vipindi. Natasha asubuhi hiyo sasa hakutaka kabisa kulaza damu. Mara baada ya kuona jambo hilo, kwa vyovyote vile aliyokuwa anafanya alikuwa ni Michael, alimfuata mpaka darasani kwao kabla hata walimu hawajaanza kufundisha. Alimsogelea mpaka pale ambapo alikuwa anakaa na kubaki wakiangalia na tu sura zao. Naomba nisikilize tena kwa makini kabisa wa mvulana. Kulazimisha kitu ambacho hakiwezekani ni sawa na kupoteza muda wako tu bure. Na kwa haya ambayo unayafanya, siku ukiingia kwenye mikono ya watu ambao unawafanyia haya maudhi, utajuta kuzaliwa, nakwambia. Rudisha ulichokichukua haraka kusudi upate kuishi siku nyingi kidogo. Maana naona kama umefanya hili kusudi uwahi kumwona baba yako aliyetangulia. Nakusihi sana, rudisha kofia uliochukua. Alizungumza vile Natasha akiwa anaonyesha kweli alikuwa ameshukizwa kweli kweli na kitendo kile. Michael alitabasamu tu mara baada ya kusikia maneno hayo ya Natasha na kuona kwamba ni mikwara tu ambayo hii ilikuwa inaendelea pale ambayo haikuwa na maana yoyote kwake. Isiwe na maneno ya kutisha sana, laiti ungekuwa mtu wa kawaida sasa hivi ungehaa kweli kweli kutaka kufanya hicho ambacho alichosema. Alizungumza vile Michael na kusimama sasa kumtazama Natasha vizuri. Sikiliza nikwambie, hicho kitu ambacho mnakitaka kwa sasa hivi hakiko kabisa, hata mimi sijui kiko wapi, lakini kinaweza kupatikana mara baada ya siku kadhaa kupita, na nina imani kitapatikana kwa siku hizo baadaye. Nitawasaidia hata mimi kutafuta. Alizungumza vile Michael kwa dharau kweli kweli na kuanza kutabasamu. Alikaa kwenye kiti chake akiendelea tu kupanga madaftari yake. Natasha alimtazama kwa hasira kweli kweli Michael kwa maneno yale aliyokuwa amezungumza. Aliyatazama tu madaftari ya Michael ambayo haya alikuwa ameyapanga na kuyapiga shoti kwa uchawi na kumfanya hata Michael mwenyewe ashangae kweli kweli. Mara baada ya kuachia madaftari yale haraka na kumtazama Natasha, aligeuka na kuondoka zake, na huko Michael alikuwa anamsindikiza kwa macho tu. Alibaki akiwa na tabasamu akiacha wakasirike tu, lakini jambo lake liweze kutimia. Baadaye muda wa wanafunzi kwenda kunywa chai, wakina Sara walitumia muda ule kukaa pamoja na kupeana majukumu ya kuhakikisha wanapata kofia ile ya kifalme kabla siku tatu hazijaisha. Hapa sasa inabidi tugawane, Margaret, Natasha pamoja na Dennis mtaenda kule walipoweka makazi wa Suriati tulikuwavamia siku ile. Hakikisheni mnatafuta kila mahali, na kama mtakuta mtu yoyote mjaribu hata kumbana, huenda kasaidia kabisa kutuambia kofia iko wapi. Sasa mimi pamoja na Esther tutamfuatilia Michael mwenyewe mpaka anapokaa, tujue ni wapi ambapo ameweka kofia hiyo. Zoezi hili lilianza mara moja kipindi ambapo tunatoka shule leo, na nina imani kabisa kwamba tutafanikiwa. Alizungumza vile Sara akiwapanga wenzake na wakakubaliana kufanya hivyo. Baadaye sasa walipotoka shule kweli taratibu zikaanza kufanyika haraka. Wakiwa njiani sasa, Sara alikuwa anamnyemelea tu kwa Juma Michael bila kujua. Alikuwa anataka kujua ni wapi ambapo alikuwa anakaa Michael kwa sasa, na huku wenzake walikuwa wanaelekea kule walipowakuta Wasuriati na kuangamiza siku ile. Walipofika kule hawakukuta mtu yeyote eneo hilo, zaidi walikuta mabaki ya nguo nguo tu na vitu vingine. Wakaanza kusachi kila mahala kuitafuta kofia ile. Huku kwa Sara pamoja na mwenzake Esther alifanikiwa kupajua alipokuwa anaishi Michael mara baada ya kumfuatilia muda wote. Siku hiyo hawakuweza kabisa kufanya chochote, aligeuza na kisha kuondoka zake. Michael alipofika tu chumbani mwake alifunua mkeka ambao huu alikuwa ameutandika na kuitazama sakafu ile pale chini, na kisha aliisha kutabasamu tu. Alishuka chini na kisha kuishika sakafu, na kwa alikuwa anasema maneno fulani. Alifanya ile sakafu iachie pande mbili, akaingiza mkono wake na kutoa kofia ile ya kifalme, na kwa alikuwa anatabasamu na kubaki akiwa anaitazama tu kwa makini kofia ile ya dhahabu iliyokuwa na kung'aa. Zimebaki siku mbili tu nipate kukuweka kichwani mwangu, nikapatwa kuitwa jina jipya kabisa la ufalme.
Alizungumza vile Michael na alikuwa na matumaini mapya kabisa kwamba sasa anakwenda kuitwa mfalme. Usiku wa siku hiyo pia kina Margaret walikutana na Sara na kuweza kumweleza hali halisi. Itakuwa lazima kuna mahali ameificha tu ile kofia, maana kweli hakuna mtu ala kofia hiyo na tumetafuta kweli kweli yani. Alizungumza vile Dennis. Ngoja kwanza ifike kesho niangalie itakuwaje, maana nishapajua mahali ambapo anakaa. Tutakwenda sasa tena mimi pamoja na Esther. Tunaenda kuangalia pindi yeye akiwa hayupo. Alizungumza vile Sara na kuwafanya wenzake wapate tumaini kidogo kuhisi kwamba huenda kweli Michael atakuwa nayo kofia ile huko ambako anaishi. Basi wakarudi makwao mara baada ya kupanga mambo yao vizuri. Asubuhi ya kesho yake sasa shuleni masomo yaliendelea kama kawaida. Siku hiyo Sara pamoja na Esther walitega hawakwenda shule ili tu kukamilisha kazi hiyo. Alichokifanya Dennis kule shuleni na kupita darasani kwa Michael kuhakikisha kama kweli yupo au la, na kwa bahati nzuri alimkuta vizuri yuko darasani, na tena alikuwa kwenye kipindi na mwalimu alikuwa anafundisha muda ule. Dennis alipita zake, lakini Michael alipata kumwona Dennis akiwa anaondoka zake, japo kwa haraka kuweza kabisa kutambua alikuwa amefuata kitu gani. Alielekeza tu akili yake kwenye kusoma. Dennis alichokifanya ni kumsubiria tu mgonga kengele wa kipindi kusudi asogee kwenye kengele apate kuwaeleza kina Sara kwamba Michael yuko darasani, kwa hivyo waendelee tu na kazi yao. Na kweli mara baada ya muda sasa timekeeper alisogea kwenye kengele na haraka sana Dennis alisogea mpaka pale karibu na kengele. Yule kijana alipogonga tu kengele, Dennis akazungumza na Sara kwa hisia kwamba waendelee tu. Hali ile ilisaidia Michael asisikie kilichokuwa kinaongelewa kwa kelele zile za kengele. Kweli akina Sara waliweza kuelekea kule nyumbani alipokuwa anakaa Michael. Walipofika kwenye nyumba ile walifungua kwa nguvu zao zote na kuzama mpaka ndani. Walianza kupitia kila chumba kukagua kuitafuta kofia ile. Walisacha kila sehemu ya nyumba ile, lakini wapi, hadi wakachoka na kubaki kuangalia na tu wasijue kabisa wafanye kitu gani. Na hiyo ilikuwa ni siku ya pili, ilikuwa imebaki siku moja tu ambayo ni kesho yake. Walipokuwa nafikiria hivyo, akajikuta wakiwa wanaendelea tu kukagua tena na tena, lakini wapi, hawakuweza kabisa kuipata. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele mpaka saa ya mapumziko, wanafunzi wakatoka na kwenda kupata chai, na wengine walikuwa wametulia tu katika mazingira ya shule. Sasa Michael wakati yupo anakunywa zake chai, alipata kusikia wanafunzi wa kidato cha tatu walikuwa wanazungumza. Yaani leo kwa mara kwanza kabisa ndo anaona Esther ameshinda shule leo. Sijawahi kabisa kuona akiwa anashinda nyumbani wala kusikia kwamba anaumwa yule mwanamke yule. Alisikika mwanafunzi mmoja akiwa anazungumza vile. Hata yule rafiki yake Sasha yule naye pia hakuja leo. Maana ndio marafiki muda wote wanakuaga pamoja wale. Alizungumza vile mwanafunzi mwingine, walikuwa wanapiga story tu wakiendelea tu kunywa chai. Kauli ile ikamshtua kidogo Michael na kuhisi jambo. Haraka sana akarudi mpaka madarasani na kuwakuta kina Dennis, Natasha na Margaret wakiwa wanajadili jambo. Hali ile ikamtia wasiwasi na kuona kwamba hawa watu inawezekana kabisa kuna kitu alikuwa anapanga. Alitazama huko na kule, hakuna mwingine ambaye alikuwa anamuona zaidi ya wale wa pale pale. Alipotea ghafla tu mbele yao na kuwafanya kina Dennis waamake kweli kweli. Wakajua kabisa kwamba kivyovyote Michael atakuwa amejua. Haraka nao pia wakawasiliana na wenzao waondoke kule ambako walikuwa na search ile kofia nyumbani kwa Michael. Huku kwa Sara pamoja na Esther mpaka muda ule walitumia kila njama, lakini hawakuweza kabisa kufanikiwa. Sara alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa anashindwa kuipata kofia ile. Alichekesha akili yake kwa haraka haraka na kuona kwamba bora afanye jambo ambalo hili litakuwa ni hatari, lakini lenye maana kwake. Muda ule ndio muda ambao walipata kusikia sauti ya Dennis masikioni mwao kwamba waondoke kule haraka kwa sababu Michael alikuwa anakuja. Haraka Esther sasa aligeuka na muda ule ule pia akaanza kupotea kimaajabu. Sara alikitazama kile chumba na kukaa kwa sekunde kidogo, na muda ule ule Michael alitokea akiwa na sura ya hasira kweli kweli. Sasa Sara alipomwona tu Michael ndio akataka kupotea kimeujiza, hali ambayo Michael aliiona akamrudisha Sara kiuchawi na Sara akadondoka chini pale pale, japo alikuwa ameumia kidogo, lakini akajikaza na kupotea kimaajabu. Muda ule akamwacha Michael pale akiwa anashangaa tu. Haraka sana Michael sasa alienda mpaka pale ambapo alikuwa ameficha ile kofia yake. Aliitoa kwa uchawi wake na kuikuta iko salama kabisa. Alitabasamu tu na kuona kwamba kumbe walikuja kuitafuta ile kofia, lakini walishindwa kabisa kuipata kwa sababu alikuwa ameificha sehemu ambayo asingeweza kabisa mtu yoyote kuiona. Kwa kile nilichofanya sidhani kabisa kama atakuwa na ujanja yani. Ndio nimemteka kabisa pumbavu huyo. Alizungumza vile Michael na alikuwa anamaanisha ule uchawi ambao walimtupia Sara ulikuwa na maana kubwa sana kwake. Na ni kweli kabisa Sara alipofika tu kwao alianza kusikia maumivu makali sana.
Akajitahidi sana kujitibu mwenyewe kwa kujishika shika mahali ambapo alikuwa ameumia, na mara baada ya muda sasa maumivu yakaanza kupotea taratibu. Kwa kile ambacho alikuwa amefikiria mwanzo, aliona kwamba ilikuwa ni sahihi acha afanye vile ambavyo alikuwa nadhani. Alipanda kitandani mchana ule na kupumzika zake bila wasiwasi kabisa. Wakina Dennis waliporudi shule walipita kwa kina Esther kujua kilichokuwa kimetokea. Walipata jibu kwamba hawakufanikiwa kabisa, ikawa ni kazi kubwa zaidi kwao sasa kutafuta ile kofia. Mpaka kufika jioni bado walikuwa wanahangaika tu kutafuta, lakini wapi. Waliamua kwenda kwa Sara kupata mawazo yake, na cha ajabu ni kwamba walipofika walimkuta yupo kitandani amelala tu kabisa, hana wasiwasi wowote ule. Walishangaa sana kuona vile, maana ilikuwa imebaki siku moja tu, lakini Sara alikuwa hana wasiwasi wowote. Ilibidi wamwamshe Sara. Sara, yani imebaki siku moja tu ya kesho. Tukikosa tu kofia ndio ujue kabisa kwamba Michael anakuoa wewe na anakuja kuwa mfalme. Lakini umelala tu sasa hivi, una maana gani hata ushughuliki kutafuta kofia? Alizungumza pale Esther na wote wakamtazama Sara ambaye huyu alikuwa anawatazama tu wenzake. Kama imeshindikana basi acha iwe tu kama imepangwa iwe hivyo. Alizungumza pale Sara na kuonyesha kwamba alikuwa serious kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Hakuna yeyote aliyeamini mara baada ya kusikia kauli ile ya Sara alivyokuwa anasema. Walikosa nguvu kabisa na kujikuta wote wanakaa chini ya sakafu akimshangaa tu Sara. Unasemaje Sara? Unasema? Aliuliza vile tena Dennis akiwa haamini kabisa kwa kile ambacho Sara alikuwa amezungumza. Dennis, mimi ni Sara ndio. Nimesema kwamba kama imeshindikana kupata hiyo kofia basi tungoje tu kitu gani ambacho kitatokea. Alizungumza vile Sara kwa kujiamini kweli kweli. Hivyo na kicha wewe Sara wewe? Ina maana kwamba unaona kwamba bora tu Mike awe mfalme? Ndio alivyoamua hivyo, si ndio? Aliuliza pale Esther na huku machozi yalikuwa yanamtoka kwa uchungu kweli kweli. Esther, mimi Sara malkia wenu ndio nimeamua iwe hivyo. Alizungumza vile Sara na kurudi kitandani akajifunika shuka na kuacha wenzake wamebaki tu wameshikwa na butwa. Walikuwa wanajiuliza Sara kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta. Michael yeye kule ambako alikuwa anacheka tu na alikuwa anasikia yote ambayo alikuwa anaongelewa na maadui zake. Ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amemtupia uchawi Sara wakati ule alivyokuwa anatoroka kule alikokuwa anaishi Michael. Hatimaye hata yeye mwenyewe sasa amekubali. Michael sasa anaenda kwa mfalme mimi, na ni lazima nikuue Sara, ni miliki falme ile peke yangu kama alivyokufa mamako. Alizungumza vile Michael na alikuwa ameshika kofia ya kifalme. Uchawi aliokuwa amemtupia Sara muda ule ulianza kumtoa akili kabisa Sara taratibu, na akawa anajikuta anakubali kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza Michael, naye amekuwa kama ametekwa akili na Michael hivi. Baadaye sasa Dennis pamoja na wenzake wakaanza safari ya kurudi tena makwao, na huko alikuwa waamini kabisa kile ambacho Sara alikuwa anazungumza. Muda ule wote alikuwa kitandani amejilaza tu, hana habari kabisa kuendelea kutafuta kofia. Esther alikuwa wa mwisho kabisa kuondoka na kubaki akiwa anamtazama tu Sara. Alikuwa anajiuliza na kitu gani kimemkuta mwenzao kwa muda mchache tu, na kama kwenda kule kwa Michael aliondoka wote wakiwa na akili timamu kabisa kutafuta ile kofia ya kifalme. Lakini aliporudi tu ndio hali ya Sara imekuwa vile. Akaanza kupatwa na wasiwasi Esther juu ya hilo, hasa alipokumbuka kwamba walipoambiwa waondoke haraka Michael asije kuwakuta, ye Esther ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuondoka, lakini Sara alibaki tena kwa makusudi kabisa. Esther akaona kabisa kwamba huenda kweli Michael alikuwa amemtupia ushawi Sara. Aligeuka na yeye pia akaondoka zake usiku ule. Kesho asubuhi sasa vipindi viliendelea shuleni kama kawaida kuhakikisha watoto walikuwa wanapata elimu bora kabisa. Muda wote Esther pamoja na wenzake walikuwa wakimtafakari tu Sara kwa kauli zake za jana usiku ambazo hizi ziliwasha midomo wazi wote kabisa. Mwenyewe hakuwa na wasiwasi kabisa Sara, na muda wote alikuwa anaonekana ni mtu wa tabasamu tu usoni. Haikupita hata dakika mbili, Sara akanyanyuka na kisha kutoka zake nje kwa furaha liliwafanya wenzake wamshangae. Esther naye pia akanyanyuka na kumfuata nje kujua kwamba alikuwa anaenda kufanya kitu gani. Dennis pamoja na Margaret walibaki kumtazama tu Esther. Alikuwa anatoka nje na kujua kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta mwenzake. Alikuwa anatoka nje ili kujua na kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta mwenzao Sara. Taratibu sasa akaanza kumfuatilia Sara na kumshuhudia akiwa anaelekea kwenye madarasa ya kidato cha pili na kusimama. Aligeuka na kisha kuangalia darasani na kukutana na sura ya Michael ambaye huyu alipomtazama Sara naye wakawa wanaangaliana. Sara aliacha tabasamu nzito na kuzidi kumshawishi Michael kwa kujiamini na kujipongeza kwa kile ambacho alikuwa amekifanya hadi kumshika akili Sara kiulaini kama hivi. Basi Sara mara baada ya kumaliza kuonana na Michael sasa Aligeuka na kurudi zake darasani, hali iliyofanya hata Esther shangae kuona mbio zote za Sara kutoka kule darasani kwao, na kumbe alikuwa anakwenda kumtazama tu Michael. Hapo ndipo sasa Esther akajua kabisa kwamba kuna mchezo mchafu unaendelea. Sara alikuwa akipita pale pale alipo Esther, ambaye huyo alijikuta akiwa anamkamata mkono Sara pale pale. Hivi Sara, wewe umerogwa ama ni kitu gani? Umesahau kabisa kwamba leo ni siku ya mwisho kabisa kutafuta ile kofia, na kama tusipoipata unampatia nafasi kubwa Michael ya kumiliki farume ile wakati ya stahili kabisa. Yule ni adui yako, yule ni adui kwetu yule Sara. Na unajua vizuri sasa inakuwaje kabisa unaamua iwe hivi? Niambie basi Sara, kama kuna jambo umefanywa nifanye mpango wa kukusaidia urudi kama mwanzo. Nikusaidia tukamilishe jambo hili Sara wangu. Alizungumza vile Esther na kumfanya Sara baki akiwa anamtazama tu Esther. Taratibu sasa Sara akamsogelea hadi pale ambapo alikuwa amesimama Esther. Alimsogezea uso akionyesha kwamba alikuwa serious sana. Sijabadilika wala sijarogwa Esther. Sara ndiyo yule ule wa siku zote na ndiyo yule ule wa sasa hivi. Nimeliamua mwenyewe hile kutoka moyoni mwangu, wala hakuna yoyote ambaye atanizuia. Na tena waambie tu wakina Dennis kwamba usisumbuke kabisa ukitafuta hiyo kofia. Watapoteza muda wao tu, maana nimeshaamua iwe kama ilivyokuwa. Alizungumza vile Sara akiwa anaonekana kudhamiria kweli kweli kwa hiki ambacho alikuwa anazungumza. Aligeuka na kisha kuondoka zake darasani, akamwacha Esther pale akiwa anatafakari tu maneno hayo ya Sara kuonyesha kweli alikuwa ameamua. Alikuwa anampenda sana rafiki yake Sara. Kwa hivyo anavyoona kwamba anapata matatizo hata yeye alikuwa anaumia. Hakutaka kabisa kumpoteza Sara kwa namna kama hiyo. Alijua kabisa kwamba lazima atakuja kuolewa na Michael tu kama ndio mwenye kofia. Aliondoka zake Esther na kisha kuelekea zake chooni mara baada ya kutafakari kwa kina na kuona kwamba afanye kitu. Alipofika alitazama huko na kule, hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anamuona. Na pale pale sasa alipotea zake na kuelekea kwenye farume, na moja kwa moja akawakusanya wazee na kueleza hali halisi ilivyokuwa inaendelea kwa Michael. Aliwaeleza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Michael. Hata wao pia walishangaa kweli kweli kusikia vile na kuanza kuwa na wasiwasi juu ya farume yao, kama Michael ndio atakuja kuwa mfalme. Basi wakajua kabisa kwamba ni wazi ndio farume na kwenda kuangamia. Ikawa ni mada sasa ya kujadili namna gani ya kufanya wakiwa sambamba na Esther. Kule shuleni muda wa kuondoka ulipofika, Margaret alichukua begi la Esther mara baada ya kujua hayupo pale shuleni. Aliongozana na wenzake, lakini Sara walishangaa hayupo nao. Wakawa wanamtafuta huko na kule, na ghafla tu akashikwa na butwaa na kuwafanya watu wabaki kushangaa. Walimuona Michael akiwa sambamba na Sara wanatembea kuondoka zao. Margaret akajikuta akiwa anabwaga chini begi la Esther na kushikwa na butwaa. Hakuna aliyeamini kabisa jambo hilo kwamba leo Sara alikuwa anatembea njia moja na Michael na huku alikuwa anacheka na kufurahia. Hapana kabisa. Hapana, mimi nakataa. Sara sio yule wa siku zote. Hapa kuna jambo limemkuta tu, hawezi kufanya uchafu kama huu. Mtu tumekuwa na wadui naye kwa muda mrefu, eti leo hii Sara na kuwa naye na urafiki tena wanazungumza vizuri tu. Hapana, hapa kuna kitu Sara atakuwa amepewa. Alizungumza vile Natasha akiwa haamini kabisa. Hata mimi sielewi kabisa, hivi ni Sara kweli yule? Sara aliyekuwa anamchukia Michael leo hii wanatembea pamoja na Michael? Alizungumza vile Dennis akiwafanya wenzake wasiamini pia. Yaani siku zote Sara ndio tumekuwa tukimtegemea ili kuhakikisha kwamba Michael tunampindua. Sasa leo hii yuko pamoja na adui yetu, unategemea nini hapo kitatokea? Pumbavu sana huyu Michael. Alizungumza vile Margaret akionyesha kuchukizwa na jambo hilo. Akaokota begi la Esther na kisha kukamata njia yake akaondoka kwa hasira kweli kweli. Aliwaacha kina Dennis pamoja na Natasha wakiangaliana tu. Yaani mimi najua kwamba sielewi kabisa Michael. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda mimi nazidi kukupenda tu. Hata sijui ni kwa nini. Alizungumza vile Sara na kumfanya Michael atabasamu tu akijua kwamba yeye ndio alikuwa amemtupia uchawi na kumfanya Sara apende zaidi. Walipofika kule nyumbani kwa Michael sasa alisogeza meza pembeni na kutoa mkeka aliyokuwa ameutandika katika eneo hilo, na kisha alianza kuzungumza maneno fulani ya uchawi yaliyofanya kutokea kofia ile ya kifalme ilikuwa inang'aa kweli kweli, na kisha akampatia Sara shike. Ni kweli kabisa mimi ndio niliyechukua kofia hii na niliingia bila yote kujua. Nikaiba kofia nikijua kabisa kwamba siku ya tatu ikifika na hamjaipata hii kofia, basi nitakuwa na nafasi ya kuwa mume wako. Na madam nao pia umeridhia hili, basi sina shaka kwa hili tena. Alizungumza vile Michael na kumfanya Sara tabasamu tu. Natamani hata sasa hivi tuende tukamalize jambo hilo haraka Michael. Nakupenda sana. Alizungumza vile Sara kwa furaha kweli kweli, na kwa alikuwa anatamani ndoa, hali iliyomfanya Michael atabasamu tu.
Usijali kabisa, leo nitawaeleza Wasuriati wenzangu kuhusu jambo hili, maana leo ndio siku ya mwisho kabisa ya tatu. Kwa hivyo jioni tutaenda kuipeleka kofia hii ili kusudi mambo mengine yaendelee. Alizungumza vile Michael na Sara alikubali kabisa, wakaendelea tu kuzungumza mambo ya hapa na pale. Basi kama ilivyopangwa, Michael alikwenda kuwaeleza Wasuriati wenzake jinsi alivyokuwa amemteka kiurahisi Sara, na aliwapatia uhakika wa hilo jambo. Ikawa ni furaha kwa Wasuriati na kuona kwamba ndio walikuwa wanaingia kwenye farume rasmi kabisa wakimtumia Sara ili waitawale farume ile. Jioni ilipofika sasa, Sara aliongozana tu na Michael ambaye huyu alikuwa ameshika kofia ile. Wazee walishangaa kweli kweli kumuona Michael tena akiwa anaongozana kabisa na Sara na kuamini yale ambayo alikuwa ameambiwa na Esther, ambaye huyu naye siku hiyo alikuwepo na wazee wale wakiwa wanashuhudia mambo yale yalivyokuwa yanakwenda. Waliamini alikuwa ni ya kweli kabisa. Alikasirika kweli kweli mara baada ya kuona kwamba Michael alikuwa nayo ile kofia alikuwa ameshika, rafu Sara hana hata nguvu ya kumpokonya, kuonyesha kwamba alikuwa amekubali kuolewa. Hivi Sara, ni upumbavu gani ambao unatuletea hapa wewe? Tunahangaika kila siku kwa ajili yako wewe, ndio uje kuwa malkia? Ndio kabisa hutaki kusaidiwa, umeamua iwe hivyo tu, si ndio? Alifoka vile Esther kwa hasira kweli kweli na kuwafanya hata wale wazee waangalie chini. Alikuwa amefanya kosa kubwa sana kumtusi malkia mbele yao, lakini Esther aliona kwamba ni kawaida tu kwa sababu alikuwa anajuana na Sara muda mrefu tu. Unamuita malkia mpumbavu? Eti wazee wangu, malkia anatukanwa namna hii? Hii ni sawa kweli kwa mila zetu za hapa? Alidakia vile Michael na huku alikuwa anawatazama wazee wale. Esther, umenikosea sana. Nikiwa huku ni malkia na unapaswa kuwa chini yangu mimi. Kwa hili lazima upate adhabu baadaye. Ondoka hapa nisikuone haraka. Alizungumza pale Sara akiwa anaonyesha kuchukizwa kweli kweli. Esther alishangaa kweli kweli kuona Sara alikuwa amebadilika kabisa, yani hataki kabisa hata kushauriwa. Alichukia kweli kweli na kuondoka zake kwa hasira, na kwa Sara alikuwa anamtazama tu akiishia. Walikaa na wazee wale na kuanza kuliongelea swala hilo la mila na desturi zao. Mara baada ya Michael kuletea ile kofia ya kifalme, wazee walimsogeza malkia pembeni na kumweleza kuhusu Michael, lakini Sara hakutaka kabisa kusikia na kutumia cheo chake kama malkia aliwaamrisha iwe kama alivyokuwa anataka yeye. Hawakuwa na jinsi wazee wale, japo katika mioyo yao hawakutaka kabisa kumpokea Michael, lakini walipokea ile kofia kwa Michael na kumpatia tu taarifa kwamba atamuoa malkia na ndio atakuwa ni mfalme wao rasmi kabisa Michael. Siku hiyo Esther alifuatwa na wafanyakazi wa malkia na kuelezwa kwamba alikuwa amepewa adhabu ya kuwa mhudumu wa mfalme Michael siku ya harusi. Alivyoambiwa vile, Esther alizidi kukasirika na kuona kwamba ni adhabu kubwa mno. Hakuwa na jinsi, alibaki tu akiwa anaumia katika moyo wake. Harakati za siku hiyo ya ndoa zikaandaliwa haraka, ndio siku ya Michael kuvalishwa kofia ya kifalme. Na kweli kabisa siku yenyewe ilipowadia watu wengi sana walifurika. Ilikuwa ni hasa mara baada ya kusikia yule kiongozi aliyetaka madaraka kwa nguvu Michael eti ndio atakuwa ni mume wa malkia wao, kwa hivyo yeye ndio atakuwa ni mfalme. Kelele za watu zilisikika kwa chini chini wakizungumzia kuhusu ndoa hiyo. Sara alikuwa kwenye kiti chake cha kimalikia na huku Michael yeye alikuwa kwenye vazi lake la kifalme akiwa kwenye kiti chake cha pembeni, wakiwa na wasuriati wenzake wengine waliobakia. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kweli kweli kwa Michael. Mzee mmoja mwenye hekima zake alinyanyuka na kisha kuzungumza machache kuhusu kumkabidhi ufalme Michael na ndoa ifungwe. Mara baada ya kuzungumza machache, mfalme alikaribishwa. Mara baada ya kuzungumza machache, mfalme mtarajiwa alikaribishwa azungumze na wananchi wake kidogo. Michael alisimama na kwa Suriati walikuwa wanamshangilia. Akawa anazungumza nao machache na kuahidi kwamba bora kwao wasahau yaliyopita na kisha wagange tu yajayo. Wananchi walimuelewa vizuri na kumpigia makofi wakiwa na imani naye kwa sasa. Alipomaliza akarudi kukaa na kisha kukaribishwa Malkia naye azungumze. Malkia alizungumza machache, wananchi wakampigia makofi. Michael alizungumza na Sara jambo kidogo na Sara kaelewa. Akawaambia wazee jambo hilo lifanyike haraka. Sara akasimama mbele tena kuzungumza na wananchi, na huku akina Dennis na Tasha pamoja na Margaret walikuwa pembeni tu wanashuhudia tukio hilo wakiwa na huzuni kweli kweli. Sasa ile furaha na amani tuhakikishe kweli imerudi na kuungana na wenzetu wa Suriati. Basi nimeandaa kalamu ya kuunganisha pande hizi zote mbili kwa sawa. Alizungumza vile Sara, na muda ule ule pia Esther akatokea akiwa ameshika sinia kubwa lililokuwa na chupa ya dhahabu ambayo hii ilikuwa na kinywaji ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya kuunganisha pande hizo zote mbili kwa pamoja. Hata watu walishangaa kweli kweli kuona kwamba Esther amekuwa kama mhudumu, jambo ambalo lilikuwa ni kama dharau hivi. Taratibu sasa Esther alianza kumimina kwenye vikombe kwa upole akitumikia ile adhabu yake.
Akampatia malkia kile kikombe akamwekea na mfalme pia mtarajiwa Michael naye alipokea. Alipokea kwa dharau kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Esther ambaye huyu hakujali. Akawamiminia na Wasuriati wote wakapata pia. Naomba kwa pamoja sasa tufurahie kinywaji hiki kiwe kama kuonyesha umoja wetu umerudi rasmi. Alizungumza pale Sara na kuanza kugongana vikombe kama kufurahia pamoja, na kila mtu akanywa. Walikuwa naongozwa na Malkia Sara pamoja na Mfalme Michael, na watu walikuwa wanapiga makofi kwa shangwe kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Wazee wao walikuwa wanatazama tu, maana hawakuwa wameshirikishwa kabisa kwenye kinywaji hicho, na kuona kwamba Malkia alikuwa amekaribisha vita sasa. Basi kwa hili naamini kwamba kila mmoja amekuwa shahidi wa hili, na muda mfupi tu nitawaonyesha jambo nililoliandaa, na hakuna hata mmoja wenu, hata Mfalme Michael hajui hili jambo. Nitaonyesha sasa hivi. Alizungumza vile Malkia Sara na kuwafanya watu wote wawe kimya kabisa kusubiria jambo hilo. Haikupita hata dakika mbili, watu wawili wa Suriati wakadondoka na kuanza kutapatapa kama vile wanaumwa degedege, na huko damu zilikuwa zinawatoka puani na mdomoni, pale pale wakafa. Sekunde chache mbele wakafuata wengine, hali iliyowafanya watu washangae kweli kweli. Hata wale wazee walistaajabu kweli kweli kuona vile. Michael alipagawa kweli kweli kuona vile na kujikuta akiwa anamgeukia Sara. Umefanya kitu gani wenzangu hawa Sara? Alishindwa kabisa hata kuendelea kuzungumza mara baada ya kuhisi kitu tumboni kinachoma hivi. Esther alibaki ameshikilia tu ile sinia na kubaki anatabasamu. Alikumbuka usiku wa jana akiwa hapati kabisa usingizi, akiwa anafikiria namna gani Michael anapata ufalme kirahisi namna ile. Ghafla Sara kaja na kisha akamuuliza ukweli kabisa kwamba siku hizo zote alizokuwa karibu na Michael Sara, kumbe alikuwa anamuigizia tu kusudi Michael alege aje mbele ya umati wa watu amfanyie kitu mbele zao, na ndio maana alijiweka karibu sana na Michael na kuacha wenzake. Usiku ule alimpatia sumu na kisha kumwambia kwamba ichanganye kwenye kinywaji atakachokiandaa kesho. Kinywaji hicho chenyewe ndio hicho kitawamaliza Wasuriati wote. Alimtazama tu Michael akiwa anashika tumbo lake. Sara akamsogelea karibu na kisha kumtazama. Mimi ndio Sara sasa, mtetezi wa wanyonge na mwenye kutaka haki muda wote. Hivi kabisa kwa akili zako ukafikiria kwamba Sara atakana kwa mke wako wewe na uitawale farume hii kirahisi kabisa, uzidi kuleta mabalaa kwenye jamii yangu mimi? Hapana Michael, haiwezekani kabisa. Siku ile ulijua kwamba umenirushia uchawi ukadhani ya kwamba ndio umeniteka eh? Nilienda kwa mama yangu marehemu Azenati. Nilimlilia kwa maana kwamba nilikuwa napitia mateso mengi nisione kabisa mafanikio. Na ni kweli kabisa alinisikiliza kwa kunipatia nguvu mpya kabisa na kunipatia hii sumu mpya. Alinipatia sumu ninywe, na kisha siku ya leo nitakapokunywa tena nitapata kupona na kuwa sawa. Sasa nyinyi mmekunywa mara moja, tunadhani hiyo mara ya pili mtakunywa mkiwa kuzimu. Mmetusumbua sana nyinyi Wasuriati. Wacha leo sasa iwe mwisho matatizo katika ufalme huu na jamii hii. Naamini sasa watu wataishi kwa amani mkiondoka nyie. Pole sana Michael. Alizungumza vile Sara akiwa serious kweli kweli na kuwafanya hata wazee na akina Dennis washangae. Hawakuwa wanategemea kabisa kama Sara alikuwa anacheza mchezo ule hatari bila kumshirikisha mtu yoyote, na mwisho wa siku ndio akaja kumaliza rafiki yake wa pekee Esther na kusaidiana kufanikisha zoezi hilo. Aliagiza upanga mkali uletwe na mara moja alikabidhiwa mkononi mwake, na huku Michael alikuwa anashuhudia upanga ule, Sara ndio alikuwa anaushika. Sara, nakuomba sana tena sana nisamehe Malkia. Wewe ndio Malkia, nakiri kwamba nimekosa na siwezi kabisa kurudia tena. Ni tamaa tu zilinijaa. Alikuwa anazungumza vile Michael kwa huruma kweli kweli, na huku alikuwa anasikia maumivu makali sana tumboni mara baada ya kunywa sumu ile. Ghafla tu damu zikaanza kumtoka mdomoni. Ile sumu ambayo ilikuwa imechanganywa kwenye kile kinywaji ilikuwa ni kali kweli kweli. Alijitahidi sana kutamka maneno yake kuona kama anaweza kupotea kimaajabu, lakini bado hakuweza kabisa. Hakuna nguvu zozote ambazo zilikuwa zinaweza kumfanya apotee, na sasa ndio alikuwa ni mwisho wake kweli. Bwana Michael, sidhani kama kuna mtu atakutamani hata kukusikiliza wewe sasa hivi, alizungumza vile Sara na kuwageukia wananchi wake. Eti jamani, kuna anayempenda huyu mtu aendelee kuishi? Aliuliza vile Sara kwa sauti kubwa kweli kweli. Auawe, afe huyo, afe, chinja shingo yote huyo. Zilikuwa zinasikika kelele ambazo zilikuwa zinaonyesha watu hawampende kabisa Michael, kwamba bora afe. Michael aliwatazama tu wale watu na kubaki kutabasamu tu. Alikuwa hana ujanja. Alinyanyua sura yake na kisha kumtazama Sara. Ni kweli kabisa nimeamini sipendwi. Nimefanya mazambi sana na stahili adhabu yoyote ile. Niue. Niue tena kifo cha haraka nisipate tabu.
Alizungumza vile Michael mwenyewe akikiri kwa yale ambayo alikuwa anazungumza. Sara alinyanyua upanga wake mkali juu na kisha kuanza kukumbuka matukio yote ya nyuma aliyokuwa ameyafanya Michael. Michael ndiye aliyemuua mwalimu Eddie kule shuleni bafuni kwa ukatili. Ni Michael ndiye aliyewachonganisha Natasha pamoja na Dennis watamaniane kimapenzi. Lengo ni kuwaua kabisa wote. Japo Dennis alishakuwa tayari amekufa, lakini alitumia uwezo wake mkubwa kurudisha uhai wake. Michael ndiye aliyempatia uchizi Esther na kumsingizia Sara kwamba alikuwa ni mchawi akafukuzwa shule. Na Michael huyu ndiye aliwasumbua kwenye mapango ya Amboni kule. Alikuwa anataka wafe wote kabisa hapo alipo. Na ndipo siku ile Sara aliposulubiwa na nusu auliwa na kisu na Michael, lakini Esther alimsaidia. Matukio hayo yote yalimpandisha hasira kweli kweli Sara na kuona kwamba Michael hapaswi kabisa kuishi. Alivuta nguvu zake zote na kisha kushusha upanga ule moja kwa moja shingoni kwa Michael. Alitenganisha kichwa na mwili kivyake na huku damu zilikuwa zinaruka na kuchafua nguo zake za umalikia. Dennis pamoja na wenzake walisogea na kisha kuwamaliza Wasuriati wengine ambao hawa walikuwa nakaribia kukata roho mara baada ya kunywa sumu ile. Wazee walipiga goti wote na kisha kuwafanya wananchi wote wapige magoti chini kumpatia heshima kubwa Malkia Sara kwa kile ambacho alikuwa amefanya kwa kupoteza kabisa kizazi kikatili cha Wasuriati. Esther, Dennis pamoja na Natasha na Margaret nao walipiga magoti chini kwa pamoja na heshima mbele ya Malkia ikaonekana. Chozi lilimtoka akiwa anageuka huko na kulikuwa na umati wa watu wengi walikuwa wanamuunga mkono yeye kwa kile ambacho alikuwa amekifanya Sara. Alitupa upanga wake chini na kuanza kulia kweli kweli. Alikuwa anakumbuka mateso pamoja na mitihani aliyopitia mpaka leo amefika hapa na wenzake wakiwa salama. Falme ikawa na amani kabisa na furaha tangu siku hiyo, na huku wananchi walikuwa wanazidi kumpenda malkia wao Sara kwa kuwajali na kuwasikiliza pia. Aliwapatia wenzake madaraka na vyeo kwenye baadhi ya sehemu za ndani ya falme ile na kuwafanya nao waheshimike kama yeye. Mida, siku na miezi ilikuwa na kwenda mbele, na siku ya shule nyingi kufungwa ilifika mara baada ya kupewa ripoti zao za mitihani waliokuwa wamefanya wiki mbili nyuma. Kila mtu akataka kujua mwenzake alikuwa amekuwa wangapi. Mimi ni wa saba jamani, kati ya wanafunzi 56. Alizungumza vile Natasha akiwa anafunua ripoti yake akiwaonyesha wenzake wakaamini pia. Mimi wa tisa jamani, alizungumza vile Margaret, naye alikuwa anafanya vile vile pia kuwaonyesha wenzake. Mimi wa tatu, alikuwa anazungumza vile Sara. Mimi wa tano, Esther naye alizungumza vile na huko alikuwa anaonyesha ripoti kwa wenzake. Walimtazama Dennis na kumwona kwamba yuko kimya tu. Haya sasa, na wewe mwanaume wetu tuonyeshe umekuwa ni wangapi? Alizungumza vile Margaret na wote wakamtazama tu Dennis. Taratibu Dennis aligeuka na kisha kuongoza njia kuondoka zake. Hata nyumbani mimi siendi, maana baba anajua tu nafasi yangu darasani. Hapo kaandaa mibakola yake we, lakini nasema kwamba leo hanipate, naenda kushinda kwenye falme mpaka likizo iishe hiyo. Alizungumza vile Dennis na kuanza kukimbia, na ghafla akapotea kimaajabu kuonyesha kweli ndio alikuwa amekwenda. Wakina Sara walicheka kweli kweli kusikia vile. Walikuwa wanajua kwamba siku zote Dennis wanakuwa ni wa mwisho tu darasani. Walishikana mikono kwa furaha waliokuwa nayo, walikimbia nao kuelekea kule kwenye falme ile mara baada ya shule kufungwa. Kuna season tu ya Sara. Hapa ni mwisho wa season 1. Mimi naitwa Felix.